Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa kwa toleo la podcast nyingine hapa Kujua Ministries. Tumefurahi kukuletea podcast ya masomo mafupi ya Zaburi, sifa kwa Mungu na tumaini kwa watu wake. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwandishi na msomaji wa somo hili. Leo tunasikiliza somo namba 9 katika mfululizo huu wa Zaburi. Mkazo wa leo ni kumbuka jina lililo juu. Na wazo kuu la somo ni muumbaji wako amekuteule kutunza mali yake na kutukuza jina lake. Kwa hiyo yote tunayoyafanya ifanyike kwa ajili yake, si kwa ajili yetu. Sikilizeni maneno ya Zaburi ya 8. E Bwana, Bwana wetu, tazama jinsi ilivyo tukufu jina lako duniani mote. Umeuweka utukufu wako juu ya mbingu. Midomoni mwa watoto wachanga na wanyonyao umeamuru sifa. Kwa sababu ya watesi wako kumnyazamisha adui na mlipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mwanadamu ni kitu gani hata unamfikiria? Binadamu ni nani hata unamjali? Umemfanya chini kidogo kuliko viumbe wa mbinguni, ukamvika taji ya utukufu na heshima. Umemfanya mtawala juu ya kazi za mikono yako. Umeweka vitu vyote chini ya miguu yake. Mifugo na makundi yote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, naam, kila kiogeleacho katika njia za bahari. Ee Bwana, Bwana wetu, tazama jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Amina. Je, umewahi kukitazama kiumbe kadhaa kilichokushangaza, kwa mfano bahari au korongo? Nakumbuka nilipouona mlima Kilimanjaro mara ya kwanza. Mimi na mume wangu tulikuwa tunatembelea nchi ya Tanzania mara yetu ya kwanza, na tulibarikiwa kuona mlima huo unaojulikana duniani kote. Nilipoutazama mlima huo na uzuri na ukubwa wake, nilishangaa. Hapo kwa mara moja nilimwazia Mwenyezi Mungu na nguvu yake ya ajabu. Ndiye yeye Aliyeumba kiumbe hicho cha ajabu. Kwa kutazama mlima ule, nilikumbushwa tena juu ya nguvu na utukufu wa muumbaji wangu. Sisi binadamu hatuwezi kuufahamu ukubwa wa Mungu. Hatuwezi. Katika Zaburi ya 8, mwandishi Daudi anamsifu Mungu kwa tukufu la jina lake juu ya mbinguni. Wewe ukimwamini na kumfuata Mwenyezi Mungu, lazima ushangae unapoangalia kazi ya mkono wake hapa duniani. Yeye aliumba mwezi na nyota na mbingu kwa vidole vyake tu. Pengine mimi naweza kutengeneza kitu kidogo na vidole vyangu kama gauni, tuseme. Lakini Mungu wangu alitengeneza vyote, vyote tunavyoviona na vyote tusivyoviona na vidole vyake. Sisi binadamu hatuwezi kuufahamu uwezo wa Mungu. Hatuwezi kabisa. Kuna jambo linaloshangaza zaidi, lakini ni kwamba yule aliyeviumba vyote aliamua kuwajali binadamu pia. Amempa binadamu utawala juu ya vitu vyote alivyovitengeneza. Daudi alisema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Sisi binadamu ni kitu kidogo sana katika ulimwengu. Hata hivyo, kwa kusudi lake, Mungu aliamua kutuweka sisi juu ya viumbe vyote vingine. Si kwa sababu tulistahili kuwekwa, bali ni kwa sababu ya upendo wake kwetu sisi. Hatuwezi kuufahamu upendo wake Mungu. Hatuwezi. Fikiria mjenzi anajenga jumba kubwa la kupendeza sana. Lakini anapolimaliza, badala ya kuishi humu wala kuliuza, ataamuru kuweka mama mjane na watoto wake humu kulitunza. Tungeshangaa kuona jambo kama hilo. Pengine tungewaonea wivu na kuwaza kwa nini yule mkandarasi amemteule huyu mjane kuwa msimamizi wa yote. Sikilizeni, hivyo ndivyo Mungu alivyofanya na sisi binadamu. Yeye angaliweza kuwapa malaika wake nafasi ya kutawala dunia, bali aliumba binadamu na kutupa sisi mamlaka ya kutawala uumbaji wake. Hilo ni jambo lisiloeleweka. Hatuwezi kumpa Mungu shukrani kiasi anachostahili. Hatuwezi. Kuna wazo kuu hapa. Muumbaji wako amekuteule kutunza mali yake na kutukuza jina lake. Kwa hiyo, yote tunayoyafanya ifanyike kwa ajili yake, si kwa ajili yetu. Bila yeye, dada yangu, huwezi. Bila yeye, mimi siwezi. Agano Jipya inatuambia kwamba Yesu alikuwa muumbaji. Kwa nini? Ni kwa kuwa yeye ni Mungu, mmojawapo wa utatu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 6 inasema, kwetu sisi yuko Mungu mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vyatoka kwake na kwa ajili yake sisi twaishi. Na kuna Bwana mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye kwa yeye vitu vyote vimekuwepo na kwa yeye tunaishi. Dada yangu, mara nyingi sisi binadamu tunaishi maisha yetu hapa kwa utukufu wetu, si kwa utukufu wa Mungu.
Tunafanya mengi ili tusifiwe sisi wenyewe. Yaani, sisi twafanya yote kwa faida yetu na fahari yetu. Lakini isiwe hivyo. Tuliumbwa kusimamia uumbaji, yaani mali ya Mungu. Tulitengenezwa pia kumpa Mungu utukufu wote, si kupewa utukufu wenyewe. Pengine hatuwezi kuelewa yote, lakini tunaweza kutunza mali ya Mungu na tunaweza kumtukuza. Kweli tunaweza. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako, mbele ya kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo. Kwanza twakushukuru kwa yote uliofanya katika uumbaji ili upewe utukufu wetu. Tusamehe nyakati ambazo hatuzingatii kazi yako ya ajabu. Asante kwa kututeua sisi binadamu kuwa watumishi wako juu ya uumbaji wako. Mungu, tusamehe tusipoithamini nafasi tuliopewa nawe. Tusaidie kuzidi katika kufanya yote kwa ajili yako, si kwa faida yetu wenyewe. Tunakupenda Mungu na tunakupa utukufu wote kama unavyostahili. Naomba hayo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Wapendwa, asante kwa kusikiliza. Mpaka wakati ujayo, mubarikiwe. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.